TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Kama ambavyo unafahamu, zege halilali na kazi ya Watanzania inaendelea. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed na kukaribisha katika kipindi cha Reli na Matukio, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu masuala tofauti tofauti yanayolihusu shirika la Reli Tanzania TRC. Tukiwa hapa tunatazama miradi na huduma zinazotolewa na shirika la Reli Tanzania TRC sambamba na matukio mbalimbali yanayolihusu shirika. Jina langu ni Hemed Mohamed, kama ambavyo nimekufahamisha, piga picha ni Agustino Bulegea. Kipindi hiki kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Leo tuko umbali wa kilomita 89 hivi mpaka 93 katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, Kwala, Kibaha mkoani Pwani, katika karakana ya kisasa kabisa kupata kutokea katika taifa hili, karakana ya treni za kisasa zinazotumia umeme katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Marshalling Yard ndiko hasa tuliko. Tutatazama maendeleo ya ujenzi katika eneo hili, hasa tukiangazia eneo la mifumo na mitambo. Lakini si hivyo tu, tukisalia hapa hapa katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ujenzi wa SGR, tutatazama leo hii tutakuwa na wageni adhimu kabisa. Karibu sana mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, karibu tena mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, na kama ambavyo nimekufahamisha leo hii tuko eneo la umbali wa kilomita 93 kutoka Dar es Salaam katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, jumla ya kilomita 300. Hapa tulipo mtazamaji ni moja kati ya eneo muhimu sana zitakapoanza operesheni za treni za kisasa katika reli hii ya kisasa ya Watanzania kwa maana ya SGR, eneo la Kwala Marshalling Yard ama karakana ya treni za kisasa kabisa za Watanzania. Mtazamaji, tuko ndani ya moja kati ya majengo ambayo yanapatikana eneo hili na ni eneo muhimu kweli kweli mtazamaji, na nikiwa hapa mwenyeji wangu ni Engineer Beatrice Tubuke, mhandisi mitambo kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Atakwenda kutufahamisha 1, 2, 3 na vyote ambavyo vinapatikana hapa. Yote muhimu utakwenda kuyafahamu mtazamaji, ujumla wa eneo lenyewe, lakini pia eneo moja moja tutakwenda kufahamu vizuri kabisa mtazamaji. Mambo yako vizuri kama ambavyo unafahamu, tuko zaidi ya asilimia 97 katika kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Mhandisi, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana, umeitikia kwa ari sana hiyo, na hii inaashiria na vile ambavyo akina mama mnaupiga mwingi chini ya kazi iendelee. Mtazamaji, tuko leo tutakuwa na akina mama tu katika kipindi cha Reli na Matukio kwa hapa Kwala. Tuanze kwa hili kwanza, mhandisi. Tuko Kwala Marshalling Yard. Mtu mwingine labda ndio mara ya kwanza anasikia neno hili. Tunapozungumzia Marshalling Yard ni kitu gani hiki?
Marshalling Yard ni eneo la workshop ambazo hizi treni zetu za kisasa zitakuwa zinafanywa matengenezo. Na hili eneo ni eneo kubwa sana, limechukua kama kilomita 4 kwa sababu linaanzia kilomita 89 mpaka kilomita 92, kama kilomita 3 au 4. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana, ni workshop kubwa na ni workshop za kisasa, ni nzuri na zimegawanyishwa. Hapa utakutana na workshop peke yake ambayo inajihusisha na vichwa vya treni. Utatoka hapo utakutana na workshop ambayo inajitegemea kwa ajili ya mashine ambazo ni ukarabati wa vifaa vyote vinavyohitajika kwenye treni. Utatoka hapo utakutana na workshop ambayo inahusika na mabehewa peke yake. Kwa hiyo ni workshop ya kisasa ili eneo, na ndio maana nimewambia kama mwanzoni ni eneo kubwa sana. Na vile vile kuna sehemu pia ambayo imetengwa kwa ajili ya kusafisha haya magari yetu ya locomotives, yani ya treni. Kwa treni inafika inasafishwa kisasa. Kuna mitambo ambayo ipo imeletwa na tutaisimamia, inasafisha treni. Kwa hiyo ni eneo la kisasa na ni sehemu nzuri sana.
Eneo hili tulilopo sasa hivi, kati ya hivyo ambavyo vimezungumza, hapa tuko wapi?
Hili eneo ni eneo ambalo litakuwa linatumika kutengeneza vichwa vya treni tu, na ni eneo kubwa kama mnavyoona, ni jengo kubwa ambalo limejigawa na lina vipande sehemu sehemu kwa ajili ya kufanya marekebisho pamoja marekebisho yote, marekebisho madogo na marekebisho makubwa yanafanyika hapa kwenye hili eneo.
Sawa sawa. Na kazi hizo, hebu jaribu kuainisha kazi ambazo zinafanyika kwa upande wa marekebisho makubwa na yale madogo, ili mtazamaji aweze kukuelewa vizuri zaidi.
Asante ndugu mtangazaji. Nikisema marekebisho makubwa na maanisha kwamba unajua treni inavyotembea, hata magari yetu ya sasa hivi kwamba kuna muda ambao umewekwa kwa ajili ya kufanya check up. Yani lazima uingie workshop ufanyiwe matengenezo hata kama haujaumia. Kwa hiyo matengenezo makubwa na maanisha treni imetembea na imefikia muda wake wa kufanyiwa marekebisho hayo, labda imetembea kilomita kadhaa, inakuwa na idadi ya kilometers. Kwa hiyo ikifika hapa unatakiwa uiangalie kuanzia engine inakuwa overhaul engine, yani wanaishusha engine, wanai check up engine, inaangaliwa kila kitu kuanzia piston, crankshaft, inaangaliwa kila kitu. Hayo ndio matengenezo makubwa na yanachukua muda kidogo na inatakiwa pia mnajipanga. Nikisema matengenezo madogo, kuna zile breakdowns ambazo zinatokea ndogo ndogo. Utakuta labda kuna tatizo la pin, kuna tatizo la oil. Hivyo hayo ni matengenezo madogo madogo. Kwa hiyo kichwa kinaletwa hapa cha treni, alafu wafanyakazi wanatengeneza.
Sawa sawa. Sasa kwa faida sasa ya mtazamaji, tumezungumza mambo mengi hapo, aina ya matengenezo ambayo itakuwa inafanyika hapa na nini, lakini kumpa picha tu hapa tulipo sasa, vichwa hivyo vitakapokuwa vikifika hapa vinaanzia wapi, vinaenda wapi, na kujaribu kutazama kwamba hiki kilichopo sasa hivi, hiki kazi yake ni nini na hiki kazi yake ni nini.
Asante ndugu. Kwa hiyo vichwa vikiingia hapa vya treni, kuna eneo hapo vinaingia. Vikishaingia mfanyakazi anakuwa anapanda, na ndio maana umeona kama kuna stages. Kwa mfano labda ni rekebisho la juu tumetengeneza kabisa, kuna level ya juu na ya chini, na hata kama kuna shida ambayo imetokea ni chini kabisa, basi kuna ngazi kama mnavyoona, kuna ngazi chini, mtu anashuka anafanya marekebisho yake. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri sana, ni ya kisasa, na kwa kweli hata wafanyakazi wa hapa wataenjoy kwa sababu ni eneo ambalo unafanya kazi huku umejiachia. Asante sana.
Mtazamaji, mhandisi anaeleza kwa kuisikia kabisa kile ambacho nakizungumza, na hii ndio ambayo tunasema ya kwamba mtazamaji Mtanzania una kila sababu ya kutembea kifua mbele. Haya yote yanafanyika chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wakina mama wamekuwa wakionyesha kujiamini kweli kweli, hasa katika awamu hii. Hongereni sana. Sasa najaribu kutazama kupitia maelezo yako, naona kwa namna gani ambavyo kumewekezwa teknolojia ya hali ya juu na vifaa vya kisasa kabisa hapa. Napata wasiwasi kutahitajika watu kweli hapa, engineer?
Asante ndugu mtangazaji, hapa lazima watu wawepo ili waweze kucontrol hivi vitu vyote ambavyo vinatengenezwa hapa. Kwa mfano hapa upande wa matengenezo ya hivi vichwa vya treni, lazima watu wawepo ambao watafanya hizi kazi. Ingawa kuna sehemu zingine kama nilivyokuambia, kuna sehemu zingine watu wanahitajika watu wachache, kama ambavyo mtaenda kuona baadaye sehemu ambapo tunaenda kuoshea vichwa vya treni pamoja na mabehewa. Kule ni kisasa tu, ni teknolojia ndio inayotumika pale, ni ya kisasa na ni nzuri. Lakini kwa hapa pia, hapa lazima watu wawepo ambao wataweza kucontrol vitu vyote ambavyo vinafanyika hapa na kusimamia pamoja na kufanya kazi.
Engineer, wakati tunamalizia kwa eneo hili hapa, sehemu ya kwanza hii ambayo jengo la kwanza ambalo tumeingia, tukiwa tunamalizia malizia hapa, hebu nataka kupata tu ile picha kwa ujumla hapa, vile ambavyo vinahitajika kuwa hapa na ambavyo tayari vimeshawekwa hapa, viko tayari kiasi gani?
Kwa kweli kwa kuwa tayari naweza nikasema 95%, kwa sababu mashine zote zimekuwa installed, vitendea kazi vipo na vile vile ofisi zote zimeandaliwa. Kwa mfano workshop zingine, hii workshop ya locomotives ya vichwa vya treni, na vile vile tuna workshop ndogo ambazo ziko ndani ya hii workshop ambayo itakuwa inatengeneza, kuna kitu kinaitwa pantograph. Pantograph ni ile kifaa ambacho kinatoa umeme kutoka kwenye nyaya za umeme kuja kuziingiza kwenye treni. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa kwenye hii workshop.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko eneo la Kwala wilayani Kibaha mkoani Pwani. Tunatazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, hasa eneo la karakana ya treni za kisasa, utayari wake wapi tumefika mpaka sasa. Mtazamaji, bado tunaendelea, tumeanzia hapa katika jengo ambalo litakuwa likihudumia vichwa vya Vya treni za kisasa kwa maana ya matengenezo makubwa na madogo. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agostino Bulegea.
Tanzania yangu nakupenda, nakuombea. Oh, Mola akulinde.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tuko Kwala wilayani Kibaha mkoani Pwani katika karakana ya treni za kisasa zitakazokuwa zikitumika kwa upande wa reli ya kisasa SGR ya Watanzania. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agostino Bulegea. Mtazamaji, nilikwambia ya kwamba leo hii tuko na akina mama tu. Naungana sasa na Engineer Lilian Mgogo ambaye naye pia ni mhandisi mitambo kutoka shirika la reli Tanzania TRC, na tuko katika upande mwingine sasa, jengo namba 2. Mhandisi, jengo namba 2 nini kinapatikana?
Asante. Jengo namba 2 ni kwa ajili ya utengenezaji, matengenezo ya mabehewa, nikimaanisha mabehewa ya aina zote, mabehewa ya mizigo na mabehewa ya abiria.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, eneo hili hapa nini hasa kinaendelea kwa maana ya kazi ambazo zinaendelea kwa wakati huu hapa?
Asante. Kazi zinazoendelea hapa ni kama tunavyoona watengenezaji pale wanatengeneza fensi kwa ajili ya kuzuia eneo hili ili mtu yeyote anayekuja kufanya kazi eneo hili asiweze kupata madhara yoyote.
Kwa maana kwa hiyo katika miongoni mwa kazi hizi maanake ni kazi za umaliziaji, kwa sababu kwa macho tu unaweza kuona labda vitu vingi vimekwisha wekwa, bila shaka ndivyo ilivyo.
Ndiyo, kazi asilimia kubwa tumeshamaliza. Kwa hiyo hizi ni kazi ambazo tunamalizia malizia tu ili tuweze kukamilisha kazi zetu zote.
Na mara baada ya kuanza kutumika eneo hili litakuwa lina uwezo wa kuhudumia mabehewa mangapi hapa? Kwa maana ya kwamba mabehewa mangapi yanaweza yakaingia hapa kwa ajili ya kupata huduma?
Ni zaidi ya mabehewa matatu kama sio manne, ndio. Kwa sababu eneo letu ni kubwa kama tunavyoliona, kwa tunaweza kuhudumia mabehewa matatu hadi manne kwa wakati mmoja.
Sawa sawa. Tumeona kule tulipata kufahamishwa kazi ambazo zitakuwa zinafanyika kwa maana ya vichwa vya treni, lakini hapa mabehewa hasa kazi gani zitakuwa zinafanyika kwa maana ya matengenezo, ni yapi hasa ambayo itakuwa yakifanyika?
Kwa upande huu wa mabehewa tunatengeneza matengenezo makubwa na matengenezo madogo. Nikiongelea matengenezo makubwa ni kwamba tunatengeneza board, inawezekana zimepata matatizo yoyote huko njiani, kwa hiyo tunakuja kufanya matengenezo. Na pia tunaweza tukapaka rangi na matengenezo mengine kwa ujumla. Ukija kwenye behewa za abiria, inawezekana zile viti vimechoka, vimekaliwa, vimetembelewa kwa muda mrefu, kwa hiyo tunakuja kuvifanyia matengenezo zaidi.
Sawa. Na hapa kama palivyo hivi, maana yake ni kwamba kutakuwa panahudumia behewa zote kwa maana za abiria na mizigo zote hapa hapa.
Ndiyo, hapa ni behewa za kwa ujumla zote za aina mbili, ni za abiria na za mizigo pia.
Sawa sawa. Na upande huu ambao uko nyuma yetu ndio upande wa kuingilia unatokea huko. Hebu mueleze kidogo mtazamaji zinaingia namna gani na namna ambavyo zinatoka.
Asante ndugu mtangazaji, tunaingilia upande huu hapa, tunakuja hapa tunafanya matengenezo, na upande huu ni upande wa kutokea. Kama mfano tu tulivyosema upande wa nyuma kule kwamba MY1 kwamba tunatoka kuna sehemu ya kuosha. Kwa hiyo ni sehemu ambayo behewa limeshafanywa matengenezo na linatoka kwa ajili ya kupelekwa kuoshwa.
Mhandisi, sasa kwa kumpa picha tu ya mambo yatakavyokuwa hapa, hebu mueleze mtazamaji behewa zitakuwa zinaingia namna gani hapa mpaka hatua ya mwisho. Kwa kidogo tu mueleze mtazamaji.
Asante ndugu mtangazaji. Ina maana behewa ikitoka sehemu husika, eneo sehemu ya safari, ina maana ikiwa na shida italetwa eneo ya kufanyia kazi hapa, na kama kunatakiwa bodi kutengenezwa, ina maana itakatwa bodi kwa kutumia grinder machine. Ikishakatwa itaenda kupelekwa workshop ambayo ni jengo namba 6, itafanyiwa matengenezo, then crane itakuja, kwa sababu mzigo wetu ni mizito, hatuwezi kubeba kwa kawaida kwa kutumia mikono. Kwa ina maana hii crane yetu itabeba ile mizigo, itapelekwa sehemu ya kutengenezea. Kwa hiyo ikifika pale kuna sehemu ambayo tutaweka kwa ajili ya behewa za abiria na behewa za mizigo. Ikishafika pale itatua mzigo wetu na itafanyiwa matengenezo kama ilivyo kawaida.
Aya, asante sana Engineer Lilian Mgogo. Mtazamaji, nilikwambia tuko Kwala katika Marshalling Yard kwa maana ya karakana ya treni za kisasa zitakazokuwa zikitembea juu ya reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania, na tumekuahidi ya kwamba tutakuwa hapa kukuonyesha yale ambayo mpaka sasa yametekelezwa na utimamu wake mpaka kufikia sasa. Ama kwa hakika kwa hiki ambacho umekiona mpaka sasa mtazamaji, unaweza ukaona ya kwamba tuko jirani sana na kule ambako tunaelekea. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agostino Bulegea. Tunatazama Marshalling Yard Kwala, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji, tunapozungumza kazi iendelee, si maneno matupu ya kuumba. Hiki ndicho ambacho kinamaanishwa. Hicho ambacho umekitazama mtazamaji ni sehemu tu ya kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Tuweke nukta kwanza hapo na tugeukie upande wa ziara adhimu kabisa. Leo hii tutatazama ziara ya wafanyakazi wastaafu wa shirika la Reli Tanzania TRC wakiongozwa na wakurugenzi wakuu wastaafu. Walipokelewa katika stesheni ya Dar es Salaam kilomita 0 na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa na kupata mawili matatu kuhusiana na shirika pale ambapo lipo kwa sasa, lakini pia maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Baada ya hapo walipata nafasi ya kutembelea mradi kuanzia pale kilomita 0 stesheni mpaka umbali wa kilomita 27 kutoka Dar es Salaam katika kituo cha kwanza kabisa kinachopokea umeme katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na tukio hapo tulipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa kuhusiana na ziara hii.
Ziara ya leo ina utofauti mkubwa sana kwa sababu ujue wageni hao tuliowapokea ni viongozi, kuna wafanyakazi waliostaafu, lakini kuna viongozi mle ndani waliostaafu kwa maana ya wakurugenzi kwa waliokuwa na nafasi kama ya kwangu. Kwa hiyo ni ugeni ambao ni tofauti sana. Na ni wageni au ni wageni kwa sababu si wageni, ni watu ambao walikuwepo wanaifahamu reli. Na ndio maana hata maswali yao ukiona wanauliza, hawaulizi sio maswali ya wageni haya. Unaona kwamba ni maswali ambayo yanaonyesha kwamba ni watu waliokuwepo. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Unajua reli ina historia ndefu sana. Lakini ujio wa mkurugenzi mkuu mstaafu Mheshimiwa Janguo, Athmani Janguo, ni sisi tulikuwa tunamsikia tu. Wakati mwingine tumemuona bungeni akizungumza, leo tunaye hapa. Tuna mzee Mboma pale, tuna mzee Injinia Mshana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Mzee Mshana alikuwa ni managing director wa TRL. Na yule ndo aliye handover kwangu mimi. Kwa hiyo ni ugeni mzuri sana kwangu kwa historia, na ndio maana nimeamua kwamba nitakuwa nao kutoka kule mpaka huko mwisho.
Na mtazamaji, inakuwa ni ngumu kidogo kusema ni wageni, pengine ni wenyeji zaidi kuliko sisi. Ni mambo tu yamebadilika hivi sasa. Mara baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, tugeukie sasa kwa wawakilishi wa wageni wa leo hii, wafanyakazi wastaafu wa shirika la Reli Tanzania, na si wengine, hawa ni wakurugenzi wastaafu, wakurugenzi wakuu wastaafu wa shirika la Reli Tanzania TRC, akiwemo mkurugenzi wa kwanza kabisa wa shirika la Reli Tanzania TRC mara baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Karibu sana mtazamaji.
Kuna mabadiliko mazuri na hasa hasa kubwa ni kwamba katika sehemu tuliyopita kule mpishano wa barabara na reli si kama zamani kwamba mmoja anasimama. Ni aidha reli inapanda juu, panakuwa na daraja tu la kupitisha barabara chini, au reli iko chini lakini barabara juu. Sasa abiria wamekuwa emancipated, yani wameweza, wamepata kitu kizuri. Kama speed hii itakuwa maintained ya 160 kilometers per hour, ni kwamba ni rahisi mtu kuondoka hapa jioni akafika Mwanza au Kigoma akafanya kazi yake akamaliza, na jioni tena akarudi na night train kurudi Dar es Salaam.
Kwa mbali ungeona kwamba itakavyokuwa, lakini bila shaka katika kujenga kuna modification nyingi ambayo pengine ile design ya mwanzo haikuwa na hizo provisions, lakini kwa sasa ina maana kutakuwa na additions kwenye ile design ya mwanzo.
Sasa kuna mabadiliko makubwa sana, na sisi kama vile ilivyokuwa mwalimu akifundisha wanafunzi alafu kisha wanafunzi wakiendelea wanasoma zaidi ya yeye, kwa hiyo mwalimu anakuwa very proud.
Na mimi nasema tu kwamba nikilinganisha wakati ule na sasa, maendeleo ambayo yamefanywa na management ya hivi sasa ni makubwa sana, ambaye nisingeweza kuyategemea huko tulikuanzia sisi, kwa sababu ya hali imebadilika kwa kila aina. Mategemeo yangu ni kwamba huko tuendako mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu watu hujifunza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na hapa hivi sasa kweli maendeleo ni makubwa sana, lakini naamini kwamba nikiangalia na management ambayo iko hivi sasa, vijana wa sasa wamesoma vizuri na nini, na kuna kwa sababu ya maendeleo ya mawasiliano kidunia, nadhani kuna mengi sana ambaye yatakuwa yamefanyika kufuatana na uvumbuzi wao watakaofanya na kutokana na jinsi watakaweza kuona kwamba nchi zingine ambazo zimepiga hatua zimefanya hatua gani.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji, upo usemi uliopata kusikika ya kwamba panapo wazee hapaharibiki jambo, na bila shaka ndio sababu ya kuwa kutambua mchango wa watu kama hawa ambao umetoka kuwatazama hapo wakitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Sasa mtazamaji, turejee Marshalling Yard hapa Kwala. Mara baada ya kutazama eneo la karakana ya vichwa na behewa, sasa tugeukie eneo jingine, na sasa tuangazie eneo la mitambo ambayo tayari imekwisha fungwa katika eneo hili. Jengo maalum kabisa ambalo linabeba mitambo ambayo itatumika hapa kwa ajili ya kazi tofauti tofauti za karakana katika matengenezo ama ukarabati wa vyote hivyo ambavyo vimezungumzwa hapo awali. Na kukaribisha sasa, na tutakwenda kuungana na injinia atakutembeza moja mpaka kingine, kimoja baada ya kimoja. Karibu sana mtazamaji.
Kwa majina naitwa Engineer Beatrice Tubuke, ni mhandisi mitambo hapa TRC. Sasa naenda kuelezea hii tu ni workshop ya machines, naenda kuelezea mashine na ufanyaji kazi wake. Hapa mbele yetu kuna hii inaitwa lathe machine. Kazi ya lathe machine ni kuchonga vyuma vya duara. Kwenye brackets naweza nikaweka cylindrical object. Kwa hiyo hicho chuma chako unakifunga hapa. Hii inaitwa chuck, 3 jaw chuck. Ukishaifunga hapa, unafungua kama anavyofungua mtaalamu hapa, unaweka workpiece yako hapa, unaifunga. Na ikishafungwa hapa, kama ni ndefu inasaidiwa, kuna kifaa huku kinasaidia kusupport kama itakuwa ndefu sana. Baada ya hapo, naomba ifunge. Kwa hiyo ukiwasha workpiece yako unaifunga kwenye hiyo chuck ambayo inazunguka. Ikishafungwa hapo inakuwa supported na kuna kitu kinaitwa tailstock ambayo ni kifaa hiki hapa. Na vile vile kazi nyingine ya hii mashine inachonga, kuna kitu kinaitwa thread. Na hizi ndo thread zetu kama mnazijua bolt za kawaida, bolt na nut. Kwa hiyo hizi thread ninazomaanisha ni hizi zimechongwa kwa kutumia hii mashine ambayo inaitwa lathe machine. Kwa hiyo lathe machine inafanya kazi nyingi sana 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 sana. Na kama tunavyoona lathe machine yetu ni ya kisasa, na vile vile hii ni lathe machine ya kisasa kwa sababu gani? Hata ukiangalia kuna hii display ambao ni very new. Tumezoea lathe machine za kawaida hazinaga display, lakini hii ni mashine yetu ya kisasa ambayo ina display, unaona hapa. Kwa hiyo ukiseti kule figa zako zote zina display hapa, unaziona. Tukija kwenye mashine hii hapa, kazi yake kubwa inakata, ni grinding cutting machine. Kazi yake kubwa inakata. Kwa hiyo unachukua kifaa chako ambacho unatakiwa kikatwe, unakiweka. Kuna kitu hii inaitwa vice. Kwa hiyo unaibana, ukishabana hapo unafunga kama anavyofanya mtaalamu hapa, anafunga hiyo workpiece. Ukishaifunga and then hiki inashuka chini inakata. Hii nayo inaitwa drilling machine. Hii ni kubwa kuliko ile. Hapa alichokuwa anafunga huyu kijana, alikuwa anafunga hiki ni kitu kinaitwa drill bit. Kwa hiyo unafunga, unachukua kifaa chako ambacho unatakiwa ukitoboe, workpiece unaiweka hapa chini, and then baada ya hapo unachukua handle unafunga kama tunavyoona inavyozunguka. Hiyo ni drill bit ambayo ni kifaa kinachotumika kutobolea. Kwa hiyo unafunga, na hii chini hapa ni workpiece, unafunga. Halafu baada ya kufunga huu unazungusha hii handle, wakati huo ukishusha kile kifaa kitobolewe. Baada hapo tunakuja kwenye mashine inaitwa milling machine. Hii mashine ni nzuri sana na very classic compare ukilinganisha na mashine hizo zingine ambazo tumezoea za milling. Kama mnavyoona ina display.
Kwa unaweza ukaseti feed zako hapa, kitu ambacho unatakiwa ukitoe, unakuja unaangalia hapa kwenye display. Hii inaitwa milling machine. Kama mnavyoona ukistart, ukisha start kuna hii kitu kinachozunguka inaitwa kata. Na hiyo kata kazi yake ni kutoa. Hii mashine inachonga kama mkisikia kitu kinaitwa gia. Kwa hiyo inachonga gia zote. Kuna aina nyingi sana za gia. Kwa hiyo zile gia zote zinachongwa hapa. Kwa hiyo sasa tukiwa tunafanya kazi zetu kule workshop, ikatokea labda tunahitaji gia na tuna material. Kwa hiyo tunachukua ile sample, tunakuja tunaipima kama mafundi, and then tunakuja tunakata, tunatengeneza, tunachonga gia na inatoka standard. Kwa kazi nyingine inapunguza upana wa chuma. Kwa mfano labda chuma chako kilikuwa kina milimita 30, labda ni square, unataka labda ibakie milimita 25. Basi hii mashine ni kazi yake inapunguza ule unene wa milimita 5. Kwa hiyo inabakia hiyo milimita 25. Na kitu kingine, hata ukitaka kutengeneza surface, yani ukitaka kutengeneza mlalo ambao uko very smooth, mlaini, hii mashine pia inatengeneza, inachonga. Yani ukiangalia hivi chuma inakuwa kama kioo, inang'arisha kwa lugha nyingine nzuri. Pamoja na mashine zingine ambazo tumeziona, tuna mashine nyingine hapa ambayo inaitwa bending machine. Hii kazi yake ni kubend sheet tofauti tofauti. Kwa mfano una sheet yako unataka uibend kwa size ambayo unaitaka, basi hii mashine ndio inafanya hiyo kazi. Basi tunaweza kuona mtaalamu pale anaweza kutuonyesha jinsi gani ina bendi. Hapa mashine imefungua, and then baada ya hapo unaweka chuma chako ambayo ni bati au sheet kwa lugha nyingine. Ukishaweka hilo bati, ukisha reset, unashusha tena, mashine inashuka, kwa hiyo inakunja. Kwa hii ni mashine ya kukunja au bending machine, sheet bending machine.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na kipindi chetu, na kama nilivyokuambia tuko Marshalling Yard hapa Kwala, Kibaha mkoani Pwani. Na mara baada ya kutazama majengo tofauti tofauti ikiwemo eneo la mwisho kabisa hapo umetoka kushuhudia eneo ambalo zinapatikana mashine tofauti tofauti, eneo hili la karakana. Sasa tumehamia eneo jingine. Sina majibu hasa ni eneo gani hapa, lakini injinia bado tuko naye hapa na atatuambia tuko wapi mara hii. Karibu sana injinia.
Asante. Hapa panaitwa washing bay area. Ni eneo ambalo linatumika kuosha treni zetu za SGR. Na katika eneo hili zimegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo ni automatic, treni inaoshwa bila mikono ya watu. Na kuna sehemu ambayo ni manual, treni inaoshwa kwa kutumia mikono ya watu kama wanavyofanya sehemu zingine za kawaida ambazo tumezizoea. Nikielezea upande wa hapa ambapo panatumia automatic, ni kwamba treni inavyokuja inakuja kwa spidi ndogo sana, ambayo inakuja kwa spidi ya kilomita 3 kwa saa. Hapo unaweza ukaona ni kiasi gani treni inatembea taratibu sana. Kilomita 3 kwa saa ni spidi ambayo ni ndogo sana. Kwa hiyo inaweza ikaruhusu mashine zetu zikafanya kazi kwa ufanisi vizuri. Kwa hiyo kuna sense ambazo zitafungwa pale mwanzoni. Hizo sensa kazi yake kuona treni inavyoingia. Ikiingia treni, zile sensa zina sense kwamba kuna treni imeingia. Ikiingia hiyo treni, kuna maji yanatoka kwenye nozo. Kama tunavyoona zile nozo ziko upande huu wa kwanza na upande wa pili. Kwa upande zote mbili zinakuwa na nozo. Hizo nozo zinatoa maji. Na tukija ambao hayo maji yanakuwa na sabuni. Kwa hiyo yanavyotoka hivyo, huku treni inaendelea kwenda mbele. Kwa mbele hapa tunaweza tukaona kuna hizi brush. Hizi brush kazi yake ni kusugua. Na hizi brush kwa juu imefungwa mota. Hiyo mota kazi yake inaisupport hizi brush, ina upepo, ni mota ya upepo ambayo ina support hizi brush ziweze kuzunguka. Kwa hiyo inakuwa hii lola inazunguka na hizo brush inavyozunguka basi hiyo treni yetu inazidi kusafishwa. Wakati huo huo ina move, inasogea kwenda mbele kwa hiyo hiyo speed ya kilomita 3. Kwa hiyo itatembea, itafika eneo la pili. Eneo la pili pale ambapo tutakuta kuna nozo, zile nozo zinatoa maji masafi. Hayo maji masafi inakuwa inasuuza. Kwa hiyo ikishasuuza yale maji masafi inakuwa baadaye inaenda mbele, inakutana na brush tena zingine. Hiyo brush inakuwa kama inamalizia kwa kukausha ile treni yetu. Itatoka treni yote itamaliza. Baada ya kumaliza hiyo treni, kuna sensa ambazo zitakuwa zina sense Kwamba hapa tayari treni imemaliza. Kwa hiyo zile sensor zinapeleka signal ndani, kwa kule ndani kuna hii system inakuwa inajifunga yenyewe, inakuwa inajua kabisa kwamba hapa treni imeshapita. Na advantage au faida ya kutumia hii system kwamba cha kwanza upande wa maji, maji ya hapa yanayotumika hayapotei. Maji ya hapa yanazunguka kwa Kiswahili kizuri. Ni kwamba maji yatatoka yataingia kwenye tanki, kuna mashimo kama manne. Yataingia shimo la kwanza, shimo la pili, yatachujwa oil, maji masafi. Yatatoka, mwisho wa siku yatatoka yale maji masafi kabisa, yataingia kwenye tanki. Kwa hiyo yatakuwa yanazunguka, mzunguko wa maji unakuwa ni mdogo kupotea. Kama maji yanapotea basi kwa kiasi kidogo sana. Ila maji mengi ya hapa tunayatumia ni yale yale ambayo tumetumia kusafishia. Hiyo ni advantage. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo tunalitegemea na ni zuri kama mnavyoliona ndugu zangu, ni zuri sana kwa sababu hapa ni mtu una control ndani, inapunguza watu wengi, kwanza inafanya kazi kwa ufanisi, inasafisha kama mnavyoona hizi brush hivyo. Na eneo la pili ndo sasa labda ndo kutumia kwa mikono sasa, ni eneo ambalo la kawaida ni kuosha magari kama tunavyoona huko barabarani, huko gereji za kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo.
Asante sana engineer.
Asante sana.
Umeupiga mwingi.
Asante sana.
Shukrani sana. Mtazamaji, ni kipindi cha Reli na Matukio na tulikuwa hapa tukitazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tulikita kambi umbali wa kilomita 89 hivi mpaka 92 eneo la Kwala mkoani Pwani, wilaya ya Kibaha, katika karakana ya treni za kisasa tunaita Marshalling Yard. Na mwisho kabisa mtazamaji, tulitazama eneo hili hapa kwa ajili ya kuoshea treni zetu za kisasa kabisa zitakazokuwa zikitembea juu ya reli ya kisasa SGR ya Watanzania. Mtazamaji, hatuna la ziada kwa leo katika kipindi cha Reli na Matukio. Kumbuka tulikuwa Kwala mkoani Pwani na kutazama maendeleo ya ujenzi katika eneo hili la karakana. Mimi naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC ambacho ndio kinaandaa kipindi hichi. Hatuna la ziada kwa leo hii na nikusii tuwe wote tena hapa wakati mwingine. Nikukumbushe tu kwamba kazi inaendelea na tujiandae kuhesabiwa.